Showbiz.
Nimechoka mdogo wangu, kila saa huyu dada, huyu dada anachosha.
Ah, naomba dakika moja tu kwa sababu kuna kile kipengele nimesikia kwenye interview waliosema kwamba utamtafutia watu wamrudishe Burundi, ni kama amekitafsiri tofauti.
Yeye amejitafsiri tofauti. Nimesema tutatuma migration, tuite migration waje hivi. Ngoja niseme, asibadilishe maneno.
Mhm.
Tumesema yeye kama ni Mtanzania aonyeshe ndui. Watanzania wote tuna alama ya ndui.
Ndio.
Yeye ni Mburundi na tunajua hivyo, yeye ni Mburundi. Kama vipi tu waende migration wakamuone, asibadilishe maneno.
Ndio. Sawa, lakini pia amesema kwamba sababu yote ni kwamba umemuibia mpishi wake na yuko ofisini kwako.
Kwa mpishi yeye, mimi nimemwibia mpishi wangu. Mimi sijaiba mpishi wa mtu yoyote. Hili ni eneo la kazi, hii ni Shishi Food, ni brandi. Watu wanakuja kuomba kazi, mimi siwezi kujua mtu katoka sehemu gani, na mtu hawezi kusema ametoka wapi.
Mhm. Okay.
Mimi mbona wafanyakazi wangu wa huduma wamechukua kama watano, mbona mimi sijasema? Mwisho kuna nimeongea popote?
Hapana.
Dada anajira sana huyo.
Na kuhusu hii kwamba unatengeneza magrupu ya
Yeye ndio anatengeneza, sio mimi. Mimi sina muda huo, mdogo wangu, sasa leo unanijua.
ndio.
Sina huo muda.
Mhm.
Sina mimi. Kwanza siwezi hata kumiliki simu mbili.
Sawa sawa. Na
Yeye ndo ana mambo hayo. Aache hiyo tabia, sio nzuri. Mwenyezi Mungu atamuonesha hivi karibuni.
sawa. Lakini pia amefika mpaka mbali kutoka kwenye chakula mkaanza kuingiana kwenye maungo kutukanana na matusi ambayo yako ndani zaidi. Kwa hii unaizungumziaje?
Aibu yapi? Mimi sijasikia vingine zaidi kama jipi.
Kuna kauli moja alisema kwamba sijui kabati, shepu ya kabati, vitu kama
Kwani kuna shida gani? Mbona yeye ana maneno? Ameanza, unajua yeye ndo ameanza vita eh?
ndio,
Usitaka kutaka vita wakati tunaishi ni bavio.
ndio.
Mwambie atulie, sitaki maneno na yeye.
Sawa sawa.
Mwambie sitaki kabisa. Burundi na Tanzania ni majirani. Kwa hiyo aje kwa adabu.
Ndio. Kuhusiana na hilo pambano amesema nataka pambano la kupika zeni ndo muingie kwenye ulingo.
Mwambie aje, nataka pambano la kupigana. Kupika anaweza anawachia vijana wake afanye kazi. Mimi namjua ini na out yule dada, aache unafiki bwana. Kwanza muongo vibaya mno. Mimi sipendi mtu mnafiki bwana.
Ndio. Sawa. Cha mwisho Dashishi hichi hapa. Kasema kwamba hata akifa msibani kwake usiende na atanyanyuka apige chafu.
Sina muda. Mimi naendaje kuzika Burundi?
Mm.
Ana wazimu nini?
Okay.
Hebu aniache. Ukiona hivyo ndo mtu kapaniki, alafu hana imani.
Sawa.
Kwanza nasema eti oh, nilipewa eneo si wapi nikaja kijitazama inamuuma nini kwa mfano ndo nimepewa eneo hapa. Kwa hiyo alikuwa anataka kuona anguko langu, si ndio?
Okay.
Mtu wa namna hiyo unamuona mzuri.
So mzuri.
Mtu umeshapata matatizo, una baada uone kwamba ni sawa, kwani maduka yako Kariakoo yamejazana, kila mtu anapata riziki yake. Yeye kilichomuuma kitu gani? Ndio chuki ilipoanzia. Huo ndio ukweli, ndipo alipoanza kunichukia mimi.
Na kuhusu kusema kwamba type ya wanaume ya unaopita nao wewe sio wa kwake yeye, hii kikawaida wewe umeichukuliaje?
Yeye ana type gani? Mwambie angalie mwanaume wangu niliye naye sasa hivi. Akakojoa alale.
Sawa. Dashishi, cha mwisho cha kumwambia Esha unamwambiaje?
Showbiz.